Wadau, welcome back to yet another episode. So tunawashukuru sana for your feedback pale YouTube comment section. Tunafurahia sana, inatujenga, inatusaidia tuna improve content yetu. Alafu kwa wale hamja subscribe, make sure after hii show mazee, make sure una subscribe. So before tuanze, we have a lady on set. She'll introduce herself na najua mtafurahia. Yo, so ni ile time imefika. We have a guest in studio. She's a lady. Atatuambia more about herself. Hata mi simjui mazee, sijui a lot about her. Ndio amekuja hii show atashare na sisi. So I want to give her an opportunity ajiintroduce, then we pick it up from there.
Okay, thanks for this opportunity. Before anything else, we can pray. Our Father, in the name of Jesus, we thank you, Lord, for this chance that you've given unto us to be in this studio. Even as we start this session, may your presence prevail, O God, and let this message touch someone's life and transform someone's life, O God. In Jesus' mighty name, I pray, trusting and believing.
Amen.
Okay, guys, I'm Glory Nekoye. I'm from Bungoma. Nashiriki King Jesus Faith Church, hapa main church wenye wanaijua. My spiritual dad anaitwa Pastor Martin. He's the one who mentors me spiritually. And also I'm an upcoming musician, gospel musician, in fact, not any other musician, but a gospel musician. I'm a praise and worshiper pia.
From my introduction to Melan, Gloria serves as a minister in the praise and worship team in a church. So back to you, Gloria. When did you get saved?
Okay, got saved when I was in class 8. Class 8, yeah. Class 8.
Could you mention the school?
Okay, I was learning in Bungoma DB.
Oh, that's nice. So you can tell us the experience, like how was it getting to accept Christ in your life?
Actually, it was not easy. It was not that easy, actually. Because I remember back in Sunday school, we were being told about Christ. So like, hapo ni mtoi huelewi Christ ni mtoto gani.
True.
Like I started ministering while I was still a kid. Hapo class 4, class 5, kulikuwa na services za ma Sunday schoolers. We are the ones to lead the service. So reaching in class 7, nikakuja nikakaa chini. That was on that time. Nikakuja nikakaa chini kufikiria, ku serve God, yet yani I'm going to minister, yeah, but sijamkubali bado. Like, how am I serving? Unini kama hujamkubali? So like hiyo kitu ikakuja ikani pressure, like ni kama conviction, hiyo conviction hivyo, like hiyo ndio sasa ikanisukuma nikakuja church. Time wanaitisha tu kuomba, kuombewa, like they give their lives to Jesus. Nikaenda hapo hivyo, nikaenda nikaombewa hivyo. So all that while, like, ijakuwa rahisi, unajua sasa hapo ni wewe ni class 8, like wewe ni class 8 hapo, then yani venye unaweza elewa venye you're still a kid, you're still a kid.
Yeah. I get the feeling.
Hapo ukienda kuanza kujiintroduce, "My name is Glory, I'm born again," watu watakuwa ni za, "Ah, mtoto mdogo kama wewe."
Hawako sure na wewe.
Like siko hadi nikaogopa. So like hapo bado nilikuwa 50-50. So hapo sikuwa complete, like class 8 niko 50-50, I'm born again, I'm not born again. Like siko na hiyo courage ya kusema mbele ya mtu I'm born again. Ndio sasa kuingia form 1, ikanibidi nimeamua. Kani kuamua nimeamulia hapo form 1. Form 1 kuingia nikasema, ah, because nini nilikuwa nasikia issue hizi ma story story most za high school. Wasee wanasema ukienda huko sijui kuna venye kuna views zenye wasee wanazitake, like kuna some au nini ma devil worshippers, vitu gani. So like me nikasema, ah, venye nimekuwa church nimeserve nini kama praise and worship hapo hivyo. So nikijoin, actually nikiingia praise and worship, meaning sitaingia entire. So unajua pia si rahisi, like unaingia form 1 unapata wasee wako, hey, watu wameenda dunda, hey, pressure iko Pressure ilikuwa high.
Hey, pressure inakuanga hapo.
So like hapo form 1 ndo nikakaa chini nikajiambia, ah, kama nishaamua kufollow Christ, acha nimfuate tu hivyo. Hakuna haja I mix things because unajua high school venye wasee wako na mausoro, like ukienda enter then usimame kwa pulpit,
Eh, manze, atakwambia una preach wine.
wanaweza kuongelea, wanaweza kupreach, wanaweza kuongelea vibaya. Then unajua sasa hiyo kuna haja. So hiyo form 1 ndo nilimake stand yangu. I have to live for Christ.
You gave it 100%.
100%, si 50-50 tena.
Oh, that's nice. And then back to hapo umefika hapo kwa high school. Unajua kwa high school kuna wase wanakuanga critics ni wengi, like kuna wase wanaona like Christian faith ni ushamba ukiwa CU, hadi your friends kwanza ukiwa CU, wase wa CU by the way wanakuanga na mafriends wachache. Wase wa intern wanakuanga na jeshi. Juu sasa ukiwa CU utaongelewa mazee, hii ni ushamba, umejibeba, like ulihandle aje stuff ka hiyo ukiwa shule?
Kabisa. Okay, by that, haikuwa that easy actually. Juu nakumbuka mtu alikuwa anani criticize, it was my skish. Skide wangu. Yeye alikuwa entire, hii ni mbaya, like time. Ana keep time ni kama mwenye anaenda kama Waislamu funga mosque kwenda kunini. Like hiyo time ingeza mpita, alikuwa tu Glo saa ngapi? Hiyo yeye ndo wa kwanza. Benchi za kwanza kwanza hapo. So like sometimes angeza nipusha niambie Glo, so tena maneno ya CU at least siku moja tukanyage enter tujibambe bambe kwanza. Unajua huko sijui kuna music, kuna nini. Like namwambia stand yangu nilisha make form 1. Hiyo time ni form 1 bado. Naambia venye niliingia I made a stand. Enter hapana. So like wasi wanakuongelea vituko vituko, then nikakuja kurealize ukiweza sikiza venye wasi huongelea kwa CU, mostly inakuanga academic wise, sometimes ni discipline yao. So unajua kuna some wako CU but discipline yao haiko, yani haiko that, yani wasi unapata kwa pavement wakiscrub ni watu wa CU.
True. Ni ukweli.
Wasi sijui wamefanya makosa gani, noise maker CU. Alafu ukienda sema wana release results hivyo, wanakuita bottom, unashtuka, sasa kwanza ndo unaona ndio hiyo hivyo sasa.
Manze. Ati kwani hiyo naombanga nani?
So like nikakuja nikagundua hiyo sasa ndo wasi wanatafuta aka chanzo kadogo kuku criticize ili wafuate.
Eh, manze.
Kwa sababu wewe ukishapata hiyo nini na wewe mwenyewe hau work hard, yani you're not disciplined, wewe ndo wa kujibisha walimu venye unataka, like wewe ndo unapatikana kwa makosa ndogo ndogo. So mimi as for me, like I nilichoose tu kutembea at least, yani hata kama nitakuwa na friends less, yes, better friends less than fake friends. So like nika choose tu, wenye nitatembea nao ni sawa. Then najua tena si rahisi, ilibidi pia ni magoti. Magoti nakwambia hapo ni maombi tu, yani God to help.
Prayers.
Juu unajua si watu wengi tuliingia nao actually form 1, but kufika form 2 umeambiwa na form 4, ukifika tu form 2, always going to you like. So mimi nilikuwa nawaambia endeleeni kungoja, mungoje kabisa. Hiyo words zenye mnangoja ikishakuja kuwa fulfill itakuja kunikumbusha. Like they waited until form 4.
By the way, ikifikanga KCSE imeapproach mazee, CU inakuanga na numbers.
Hakuna.
High school CU inakuanga na numbers like
Ni kweli, ni kweli. Alafu most of the form fours, sasa sijui ni Roho Mtakatifu wanakuwa wamewajaza ama ni like ya kuboss tu, sijui. Like I remember there is a certain year tulikuwa form 2, form 2. Hiyo time like form 4 sijui niliwaingia. Ilifika yani mko preps, unasikia class fulani wase wanalia. Si kulia ati wanaomba, na ni preps time, like ndo wamerealize kweli kuna Mungu na ni third term.
Imefika at least ndio time sasa.
Ni Mungu sasa ndo anajua kutafuta, like all this while ni hao wase wenye enter ati watu kwa stage huko sasa ni hao, hao ndo mabazu, hao watu wenye kumix mix wanasema song fulani yeko, hao ndo kusema yani.
Hao ndio kusema.
Like then hiyo that time ndo sasa unapata msee amekimbilia na Mungu, like akoza Glo, unaweza nipatie chance niimbe? So unajua like back in high school nilipewanga kuwa nini, kuwa worship leader. So unajua it was a bit challenging we kupatia msee mwenye amekuwa entire then unapatiana hapo patron anaweza si rahisi we, kesi ni kubwa, lakini actually si rahisi.
Anza kutafuta kesi.
But hii maneno ya sijui mtu afika form 4 ndo anaokoka. Are you so sure wenye wanaokoka form 4 Wakitoka hapo hivyo, wakisha join first, wakikuwa nini, wakisha join campus, are they still the same?
Not really.
I don't think so. So like ni better tu msee akuwe na stand yake. Like msee kama umesha make stand, unakuwa na stand hivyo. Si kujimix like leo na feel acha nifike Dunda kwanza, kishatoka Dunda some 30 minutes nakimbia CU. Like unajua most of the people wenye hufanya hivyo ni for popularity ama sijui nisemeaje. Like wajulikane.
Yeah.
Then ndio kitu ingine ina inspire hao wasee ni leadership. Leadership shule, like hii inaweza
Inakanga ni kitu ingine kubwa.
like hii stuff nime experience. Like kulikuwa na msee tulikuwa naye, alikuwa praise and worshiper. Na tukaserve na yeye, so reports zilikuwa zinakuja sema Glo, huyu msee unampatia kuimba, yes ni class rep wetu, but venye ana behave akiwezi. Sasa sikuwa nawaamini totally. Hadi kuna hiyo time yenye saa ya elections wakamtoa kwa class rep. Uliona true colors za huyo dem. Like aliachana na CU totally. Hadi nilitoka shule alikuwa tu entire sasa ndo ana lead hiyo squad. So like alikuwa ana pretend kukuwa CU because of a tie. Because hiyo time sikuwa tunavanga tie kunini kujulikana kwamba ni prefect. Hivyo. So like akikuja na tie, unajua sasa CU kuna tie unaogopa kidogo juu ni shule.
Kuna heshima fulani na kama
Hapo kuna shida, like venye tu alimtoa hiyo tie. CU.
mazee akadrop
Hakuna alidrop. So nashangaa like yani hiyo ni life gani? Yani people should not live hii maneno ya Christianity juu ya kukuwa popular ama juu ya position kabisa.
ama si situation isiforce msee ati ndio anajifanya na serve Christ.
Situations zingine zina push msee kwenda ku lakini unajua pia ukijaribu kuobserve most of the youths wako kwa certain situations hizo, hiyo yenye iko saa sana kabisa imewapush, wanakimbilia Christ. Wakishakimbilia kwa Christ, yes, Mungu akishawatoa kwa hiyo situation, ni wanarudi enzi zao za kale.
Wanasahau mazee, they forget.
Sasa ndo sasa wanaendelea kuwika like hivyo.
Mazee. Leo umeshare story mob, but kuna kitu moja imenihit sana. Umesema like in high school kuna wase wengine wako CU mazee, but they disciplined. Wanapatikana kwa hizi mapano nini nini. Na leo morning nimekuwa niki go through YouTube channel fulani, nikapata msee ameandika kwa comment section, "Some people go to church for miracles and prophecies but not the word of God." So vile umesema tu hivyo, hii nikakumbuka hiyo stuff na ni true. Si kila mtu ana serve God kwa ukweli. Kuna msee ako hapo ako 50-50. Na ningependa kila msee mazee give it 100% ka Gloria na utafurahia.